Na hii ndiyo barua ambayo imetolewa rasmi na msajili wa jumuiya ya kiraia kuamrisha kufungwa kwa kanisa la Kiboko ya Wachawi. Kama ambavyo nimekwisha kuambia katika posti za nyuma, vitu mbalimbali ambavyo vimepelekea kufungwa kwa kanisa hili bwana, kwanza kuwa na kiwango kikubwa cha mtu kutoa ili kuombewa, lakini pia kudhalilisha watu na mahubiri mengine ambayo sio mazuri, lakini pia kuhamasisha waumini kutumia dhana kutuhumu wachawi. Tunafahamu bwana Kiboko Wachawi anasema kwamba mchawi bwana usimwache aishi. Mtu anatoka kanisani anaenda kufanya matukio. Kwa hiyo ikasemekana kwamba hii haijakaa poa, lakini pia maelfu ya watu yamefurahi kweli kweli Kiboko ya Wachawi kufungiwa kanisa. Sababu za kufurahi ni zipi? Wanasema alikuwa amezidi, alikuwa anaongea kauli chafu madhabahuni na alikuwa anajiona yeye ndo mwamba, hana mtu yoyote ambaye angeweza kumtuliza ama hakuwa na mtu ambaye anamuweza kwa namna ambavyo yeye alikuwa anaona. Kwa hiyo baadhi ya watu wengi ama watu wengi wamefurahi kwa kile ambacho kimefanyika, kufungiwa kwa kanisa la Kiboko ya Wachawi. Maoni yako ni yapi juu ya kile ambacho kimefanyika? Unaona ameonelewa ama serikali ilikuwa sawa kufanya kile ambacho amekifanya? Sasa kuna wengine amemtania hapo, anasema kwamba atarudi na loli huko kwa Kongo kwa sababu hatutamchangia hata nauli. Mwingine anasema kwamba asiache kurudisha hata zile advance ambazo alipewa na watu ili kutaka maombi. Mwingine anasema mimi naishukuru sana serikali yangu ya Tanzania kwa kile ambacho amekifanya kwa huyu Kiboko ya Wachawi, nimefurahi kweli kweli. Yeye anasema naona kama ni muujiza jamani, siamini kama hii kanisa limefungiwa, ila sawa bwana.